Khalid, katika baadhi ya mabadiliko ambayo yamekuwa yakishinikizwa zaidi katika idara ya polisi ni swala ambalo tuliachia la raia kushirikishwa vyema na idara ile ya polisi na kadhalika. Wewe nadhani kwenye miradi, baadhi ya miradi yenu pia mliwahusisha maafisa wa polisi katika kutambua tatizo ambalo wako nalo sana, kando na yale ambayo ametuelezea Livingstone pale, mulifahamu ama muliweza kujua ni mambo gani mengine ambayo yanayopelekea visa kama hivi kuripotiwa?
Kabisa. Shida kubwa kuongezea kwa pale Livingstone alipoachia ni kwamba pia kuna ile tutasema kwa lugha ya Kimombo impunity, kwamba awali ukiangalia tume ambayo ilikuwa ikisimamia masala ya polisi, utendakazi wa polisi, kulikuwa na njia ambayo polisi waliweza kupata uhuru wa kujitetea na kujisemea. Lakini baada ya mabadiliko yaliyofanyika hivi karibuni, tunaona kwamba ile mamlaka ilirudishwa tena kwa mkuu wa polisi, Inspector General. Hata kulikuwa na malalamiko ambayo sisi kama shirika la Haki Afrika tulipokea kutoka kwa maafisa wa polisi wakisema kwamba hiyo imewavunja wao ile morali sana, kwa sababu ilikuwa at least ukiona shida ikitokea, basi unaweza kwenda mahali kulalamika na kutakuwa na jopo kazi ambalo litaangalia lile swala kwa njia ya wazi kabisa. Lakini ile kuwa mimi sina uwezo wa kujitetea ila kufuata amri, inakuwa sasa yule mwenye kushika amri yeye ndio anayeshikilia pale. Na ikiwa yeye atafanya jambo, hakuna vile ama yoyote atakayefanya kazi kwa kufuata amri ya yule, hakuna mwingine yoyote atakayeweza kumzuia.
Ndio, ndio, nakuelewa.
Sijui kama unanielewa. Sasa hii imeonyesha kwamba wao hawachukui mamlaka yao kutokamana na sheria, hawachukui mamlaka yao kutokamana na utendakazi, wanachukua mamlaka kufuatia amri.
Amri.
Kwa sababu hivi sasa na hii ndio inaleta ile tunasema impunity. Maana hata nikafanya makosa aina gani, bora nimemfurahisha huyu aliyeko hapa, haya mengine yote hamwezi kunifanya chochote. Hapo ndio tunaona shida kubwa inapokuja.
Kwa upande mwingine Livingstone, sasa hizi kesi ambazo zimekuwepo kwenda mbele, mnaushauri vipi jamii pamoja na mamlaka ambayo iliyoko katika kuhakikisha sote tunashirikishwa? Maanake tunakwenda kwenye uchaguzi kama nilivyoachia pale, na tunakokwenda hatujui kukoje kule mbele.
Kusema kweli, hali ilivyo hivi sasa inatia wasiwasi mkubwa, Ali Manzu, kwa sababu ukiangalia nchi pale ilipo, ukiangalia visa vinavyotokea, na sio tu visa vinavyotokea, lakini kwa ule wingi wake, manake ni kama kila wiki wananchi wanalalamika, wanalia kwa sababu ya nguvu zinazotumiwa zaidi na vitengo vya usalama. Hili ni jambo ambalo linatia wasiwasi mkubwa. Ikiwa tuko chini ya mwaka mmoja kabla ya kupiga kura, na tunajua kwamba mara nyingi tunapokwenda katika kura polisi wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Hii ni ishara ya wazi kwamba lazima sisi kama nchi tuanze kuweka mikakati ya kutosha kuweza kuzuia polisi kutotumia nguvu kupita kiasi. Kuna afisi ambazo zimepewa mamlaka, kwa mfano afisi ya IPOA, afisi za ODPP, afisi ya Inspector General. Kwanza kabisa tunataka wajitokeze waelezee wananchi ni nini wanayofanya. Jambo jingine tunalolitaka na ni muhimu sana ni rais wa nchi hii ya Kenya ajitokeze kimasomaso, sio tu kusema poleni kwa waliofariki ama ni hivi, lakini aseme kwamba serikali yake haitaruhusu afisa yoyote wa usalama atakayetumia nguvu kiholela kuua pasina sababu ya kufanyika jambo kama hilo. Tulikuwa katika mkutano hizi siku chache zilizopita pamoja na mashirika ya mashinani na tuliweza kutoa waraka yetu, tukaelezea mambo ambayo yale yanafaa kutendeka. Na mojawapo ama mawili ni hayo kwamba rais lazima azungumze kwa sauti. Cabinet Secretary Bwana Matiang'i lazima waweke mikakati ya kutosha ili kuwapa wananchi imani kwamba they are in control na wataweza kuzuia polisi kutofanya mambo kama haya katika nchi yetu hii ya Kenya. Vile vile tunataka sheria ziweze kupitishwa za wazi kabisa kuhusu ni vipi askari anafaa kuwazuia ikiwa mtu ni suspect ama ni mtu mshukiwa, ataweza kuchukua hatua gani ili wasiweze kutumia nguvu kupita kiasi. Kwa sababu hapa tulipofikia hivi sasa na ukiangalia pale tunapokwenda, Ina ishara kwamba tusipozuia saa hizi, tusipoziba ufa, basi tutajenga ukuta pale mbeleni.
Asante sana. Labda kauli yako ya mwisho tu dakika moja kabla ya kumpisha ndugu Livingstone.
Naam, kauli yangu ya mwisho, kwanza kabisa tutaka kuambia wananchi tuweze kufuata sheria kama zilivyo katika nchi yetu. Na wakati huo huo tunapofanya hivyo kama wananchi, askari tafadhalini musiwe haraka kutumia nguvu kupita kiasi. Lazima tujue kwamba tuko na sheria katika hii nchi na kila askari anafaa kuwa mlinzi wa kwanza wa mwananchi, sio yeye kuwa wa kwanza kupoteza maisha ya mwananchi.